Nataka kuanzia leo utoke hapo sema hivi, mimi nataka nimtoe Yesu kwenye ubikira wake sasa. Nianze kuingia naye mjini kwenye shughuli zangu. Nikiingia naye mjini kwenye shughuli zangu, watu wamuone Yesu wangu, waseme tunamjua jina lake ni
Yes.
Amen.
Johnson sawa, lakini ana kitu kingine ambacho fedha haiwezi kununua,
Ndio. Ndio.
Yes.
ndugu hawezi kumgawia. Na hicho kitu ni uwezo wa Yesu ndani ya
Yes.
Amen.
mwanadamu. Sema amen.
Hey! Yes.
Wake up!
Amen.
Amka usingizini.
Amen.
Yesu amelala ndani yako.
Ndio.
Mwamshe Yesu usingizini, amelala ndani yako. Walikuwa kwenye boti, Yesu akalala. Ghafla chombo kikaanza kuyumba namna hii. Yesu amelala ndani, chombo kinayumba namna hii. Wakawa na wasiwasi, wakamwamsha. Yesu akamwambia, kwa nini kuniamsha kwenye starehe yangu? Kwa nini kuwa na mashaka namna hii? Yesu akaukemea upepo, ghafla ikawa shwari kuu. Yesu alijaribu kusema hivi, mnaniamsha mimi nitulize upepo wakati hiyo nguvu ya kutuliza upepo iko ndani ye.
Iko ndani yangu.
No.
Nikikwambia mambo ya hauolewi kwa sababu umefungwa, hauoi kwa sababu umefungwa, na kuchosha na kudanganya. Aliyekufunga wewe manake ni mkubwa kuliko nani? Mungu wako. Mimi nataka nikwambie hivi, mambo hayaendi, hujamjua Mungu wako vizuri, namba moja.
Ndio.
Namba mbili, yawezekana unamjua, kanuni hujazitumia.
Yes.
Ndio.
Kwa hiyo ukizitumia kanuni hauwezi kufungwa.
Kweli.
Mimi nimefungwa.
Hapana.
Where? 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 Nimefungwa wapi? Nimefungwa wapi? Niangalie vizuri. Wapi nimefungwa? Wapi? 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 Wapi?
No.
Wapi? Nimefungwa mimi? Hebu jiangalie, kuna kifungo mahali. Naonyeshe kamba, kuna kamba mahali? Kuna kamba mahali?
Hapana. Hapana.
Hakuna kamba mahali.
Leo.
Mungu ameumba mtu kwa mfano wake, akampa mamlaka zote. Akasema, kwani hamjui ya kuwa ninyi ni miungu? Unajua maana yake ni kwamba mbona mnaishi maisha kana kwamba hamjui asili yenu? Asili yenu nyie ni kama ya kwangu. Kwa historia mimi sishindwagi vita yoyote. Kwa historia hakuna aliyewahi kunizuia nikazuilika. Kwa historia kila aliyejaribu kuanzisha vita na mimi nilimpiga mchana kweupe. Hiyo ndio asili ya kwenu. Mbona kama mnataka kuniaibisha?
Yes.
Manake asili yangu kwenu haifanyi kazi. Kwani hamjui kuwa ninyi ni miungu? Kwa hiyo kumbe unaona natembea mjini, ni Mungu anatembea mjini. Sema amen.
Amen.
Yaani ukubali usikubali, ukiniona mimi umeona Mungu. Sema amen.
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 Yes, wewe ni Mungu.
Ndio.
Wewe ni Mungu hapa duniani, hapa duniani wewe ni Mungu. Sisi tupo kwa mfano wa nani?
Wa
Na
Wa Mungu.
Mungu.
kwa asili ya nani? Na kwa sura ya nani?
Ya Mungu. Ya Mungu.
Pumzi ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu.
Sisi ni nani?
Miungu.
Mungu anashindwaga kitu.
Hapana.
Mungu analiaga.
Hapana.
Ah ah.
Hapana.
Mungu anasemaga kwa watu, jamani nimeshindwa.
No.
Hapana.
Mungu anaombaga ushauri kwa watu.
Haipo.
Mungu anafanya maamuzi yeye mwenyewe na akose yake. Sema amen.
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 Sema amen.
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 Na ukiona unahitaji ushauri, nenda kwa mtu mwingine ambaye ni mtumishi wa Mungu naye au ni aina ya kwako wewe, ambaye pengine ana kaneema fulani kuzidi. Mwambie, brother, kanuni zinasemaje? Mimi sijapata hii kodi. Brother anaangalia kodi kiroho na kueleza kodi yako ni hii.